Tumesoma hapa kwenye Wakorinto, Yesu akafanyika masikini ili atufanyike matajiri. Umefanyika bingwa wa kula mtaji, una CV ya kula mtaji, una PhD ya kula mtaji, una masters ya kula mtaji. Yaani mtaji ukiushika namna hii unasema na maneno ya kuegeshea juu. Bwana Yesu, umesema kama mti kando kando ya mto, majani yake hayatakoma, fedha kwenye mkono huu hazitakoma. Amen. Hey, 2 weeks after umerudi mbele za Bwana, raka rebo sheta rakakaka repapapa, unatafuta tena mtaji. Mungu sio mchoyo, anatengeneza connection, unapata tena mtaji. By the time umeshika hela hivi, ndio fuse za kutunza mtaji zinapochomoka, ndio fuse zinaachia hapo. Ndio maana kuna watu mnaomba maombi ya mafanikio na mafanikio hayaji njia hiyo. Unaomba connection, connection hazitokei. Kwa nini? You are not trusted. Huaminiki. Mbingu hazikuamini. Yani Mungu ni Mungu aonaye sirini, akiangalia namna hii, fuse ya investment ushaichomoa, haipo.